Na unaweza ukaona goli likiwa tupu, na wakati huo sasa angalia yule center back, nafikiri ni Ever Meza yule. Mimi kwangu ni kama alikuwa karibu zaidi na mpira kuliko Pacome Zouzoua, lakini jitihada za Pacome zikamfanya Pacome kuufikia mpira.
Yes, Eva Meza, yeah.
Tazama mpira wakati unapigwa, Zuberi Foba alipojaribu kwenda kuufuata, angalia yule center back pale na jinsi ambavyo Pacome alikuwa.
Eh, ni Yoro Diaby.
Ni Yoro Diaby eh?
Eh.
Kwangu mimi nilikuwa namuona kama alikuwa karibu zaidi, sijui lakini Alex, ila nimejaribu tu ku
Center back aliotorokwa na mpira, dakika turudishe kidogo. Aturudishe kidogo kwenye bao hilo bao. Nyuma kidogo. Ehe, rudisha tena nyuma kidogo kidogo kabla bao halijafungwa. Tunataka kuona hapa hivi. Ehe, huyu namba 22 ni Ever Meza. Huyu hapa ambaye yuko Yoro Foba.
Aha, yule ni Yoro Diaby eh?
Yoro Diaby ndio yuko kule juu, ambaye alikuwa anapaswa kwenda kumzuia Pacome Zouzoua. Of course pia Ever Meza naye kosa lake ni kwamba nani, Diaby naye kosa lake ni kwamba golikipa katoka. Unajua kwa kawaida golikipa akishatoka manake center back ambaye upo karibu na lango unapaswa kwenda kusimama golini. Sio, umenielewa vizuri? Au uangalie mtu ambaye anaanza kwenda kunufaika na mpira, uwahi, umwahi kabla mpira hujamkuta.
Lakini akajogi.
Yeye alichokitazama ni kutazama tu chini kwamba nini kitafanyika kule, wakati anajua sasa golikipa katoka. Maanake yeye kama angewahi kwenda golini baada ya kuona golikipa katoka, ujue hiyo ni ndo principle ya ulinzi kwamba golikipa akishatoka, center back wa mwisho ambaye yuko karibu na goli anapaswa kwenda golini kusimama. Hataruhusiwa kudaka, lakini mpira utakavyokuja atakuwa na uwezo wa kuzuia. Maanake kama Yoro Diaby na yeye baada ya kuona golikipa katoka angekimbia langoni, ule mpira alikuwa na uwezo wa kucheza kabla Pacome Zouzoua hajaja.
Ila nimeona hapo distance kidogo ilikuwa kubwa. Lakini ni kama naye alijogi, alipunguza mwendo.
Alipunguza mwendo. Alipunguza mwendo. Ila pia unaona huyu Ever Meza eh? Nani ni Ever Meza jezi namba 27 eh?
Yeah.
Golikipa naye aliwahi kutoka sana. Aliwahi kutoka sana. Umeona hapa?
Umeona mpira wakati unapigwa.
Angalia huu mpira utakuja hapo utatulizwa kidogo. Unaona huyu hapo, huyu hapo, huyu. Unaona ameanza kupunguza speed eh? Yoro Diaby, unaona ameanza kupunguza speed. Achia director iende.
Ni kama alikubali tayari.
Ameshaanza kupunguza speed lakini alikuwa na uwezo wa kuwahi kwa namna yoyote ile. Lakini pia ni kama pia wa center back wa Azam FC walikuwa wote, hata fullback wao namba wa kulia. Walikuwa ni kama wamesahau kama kuna mtu anakimbia nyuma yao. Inawezekana kwa hawajui kwa sababu je, kwenye matukio kama yale sometimes inahitaji uwezo mkubwa kuanza pia kuona ni nani yuko pembeni yako. Kuna mwingine anaweza concentrate tu na tukio, lakini ni bao ambalo kuna makosa ya goalkeeper, lakini pia namna ambavyo Azam walijipanga ni kitu kingine ambacho kiliwapa nafasi Young Africans kupata hilo bao. Yoro Diaby alipunguza speed bwana. Yaani hapo siwezi kuamini kwamba alikuwa na uwezo wa kumwahi hata Pacome Zouzoua. Ila yeye macho yake yalikuwa zaidi kwenye mpira kuliko kuangalia ni nani ambaye anakimbia nyuma yake.
Au pengine alikata tamaa, alijua huu mpira unaenda kuzama tu wavuni kwa sababu kipa kashapitwa, na ukitazama hata ukiona ni kama Dube aliukata mpira uende golini, lakini engo ilikuwa ngumu sana.
Moja kwa moja. Ngumu, yes, ila ulikuwa unatoka ule mpira. Lakini of course safu ya ulinzi ya Azam haiwezi kujiondoa kwenye makosa, lakini pia kwa goalkeeper hawezi kujiondoa kwenye makosa kwa sababu mpira ulikuwa uko mbali.
Hawezi naye kujiondoa. Mimi nataka uniambie.